Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.
して教えてくれなかったんだ。俺は
Ebana, msisahau Ndiji Hero kwenye mitambo hapa.
なんだろう。
Tunaenda kusonga mbele na moto mnene mpya kabisa wa mwaka 2017 ambao umedhaminiwa na Digi Hero toka pande za Boma, yani Dorcas kwa Boma pale, Boma ng'ombe kabisa, hai Kilimanjaro. Tunaendelea kusababisha ndani ya Heroes Studio, ikiwa ni siku nyingine tena ambayo tunazidi kusonga mbele na moto mnene. Pale tulipoishia, mabinti aweza kumuita Ayumu, akagundua kwamba na kuwa eti kumbe ni Ayumu. Ndipo tunapoenda kuendelea.
なの。
Kaambia wewe ni Ayumu? Pale tulipoishia tunasonga mbele. Kaambia ni Ayumu, ndipo alipogeuka naye alishinda kujizuia. Sasa leo anaamua kutoboa siri. Ukweli ni kwamba yeye na si uongo. Binti akaambia kwa nini? Kama ni wewe kwa nini?
歩が弾けるようになりたいってずっと練習してた。
Asema Ayumu aliwahi sema kwamba anataka kupiga na mimi piano siku ya mwisho, lakini
なんて。けどいつも同じところで間違えて。
mama, nilifanya makosa mengi sana siku mingi.
同じ。
Kaambia na wewe ni kweli ulikuwa unapiga ile ile ala alikuwa anapiga Ayumu. Kaambia wewe ni Ayumu sio?
ねえ。
Tafadhali nijibu tafadhali, wewe ni Ayumu? Ah, akasepa isiyeweza mini, kajikataa. Unaona? Lakini ukweli binti alishaufahamu kwamba huyu ndiye Ayumu. Kosa kubwa kabisa ili hapa. Hatimaye akaa anaweza kuondoka zake, ikiwa ni msongo wenye mawazo mengi, kwa sababu tayari amekwishajulikana kwamba jamaa kabla tunafanya nini?
ルカ君どうしちゃった？
Alimwangalia, hatimaye akaondoka. Valishwe na yule bwana Fuji.
Ile swala nimeona ni vyema.
どうして黙っ
Binti sensei, unaongea hivi kuhusu nini? Kama kumgeukia.
しつこいよ。
Kamba acha kunisumbua wewe binti. Sei. Na ashajua kwamba huyu ni Ayumu.
おはようございます。
Kamba tafadhali la asubuhi, alisalimiwa upande wa nyuma na binti mmoja.
おはよう。
Afu kama kuondoka.
くんやくんおはよう。
Karumia Kang. Lakini binti moyoni mwake anaumia sana. Kama ni Ayumu mbona ananitesa hivi? Ibidi aje kwenda. Good morning za asubuhi, za asubuhi. Vipi kuhusu jana? Unaonekana huko mzuri mkiwa pamoja. Eh? Mlienda wapi? Mlienda dina leo mkiendesha gari, mkienda dina mkila maisha. Kama tulieni nyie.
授業。
Ni muda wa darasani, vipindi vinaanza. Nendeni darasani. Nendeni darasani eh? Vipindi vinaanza. Binti akawa anafuta ubao. Anajiandaa kuweza kuondoka. Ilibidi arudi taratibu kuja kuangalia meza ambayo alikuwa anakaa Bwana Karmiang. Ilibidi aishike.
思い込み？
Akasema nilifanya kosa kwa sababu ya haya yote. Binti anaanza kujilaumu tena yeye peke yake. Angalia mambo hayo. Anajilaumu peke yake. Alikuwa amekaa peke yake peke yake huyu bwana. Maana tayari ashajulikana kwamba ni Ayumu. Ghafla alipigiwa mpira Kambaruka kan. Piga mpira huo. Naye binti alikuwa anapita kwenye hayo hayo maeneo. Angalia alikuwa anapita kwenye hayo hayo maeneo. Basi alikuwa anacheza na wadogo mpira. Jinsi anavyopiga mpira na hivi hivi ndivyo jinsi alivyokuwa akipiga Ayumu. Mara moja basi binti akasema huyu ni Ayumu. Ila anaamua kuweka ngumu lakini ni Ayumu. Alivyokuwa anacheza mpira hivyo hivyo ndivyo alivyokuwa anacheza Ayumu kipindi hiyo. Binti akakumbukia Ayumu alivyokuwa anacheza mpira, ndivyo alivyokuwa anacheza kipindi hicho na ndivyo anavyocheza huyu bwana. Check mambo hayo. Hivyo hivyo. Hey, mambo yamekuwa mambo sasa. Check bablai. Kwa ni DJ Hero kwenye mitambo hapa toka na Heroes Studio. Mkali director mwenyewe nikiwa nimekalia bonge la season ile hapa. Lazima litoke likiwa na vipande 10 tu. Hakuna kuzidishwa hapo.
だるね。
Mtu asije akakuuzia ni fake hiyo ikiwa na vipande 20. Hiyo ni mwizi.
こんな感じ。ちょっとお店でドタバタしないの。ごめんなさいね。
おい、ルカ君。
Luka Kang. Njoo ungane na Shota hapa leo. Mmecheza soka nasikia mmepiga mpira kweli yani.
部活でやってた。
Eh? Kijana wangu amefurahi sana. Kaambia ilikuwa zamani.
中学の時？
Si katikati ya shule pale mlicheza.
頑張ってよ。
Chakula kiko tayari Luka Kang.
進路希望の提出、今日までだったよね。
Hakikisha kama mnafikia malengo yenu. Alikuwa akifundisha leo mwalimu. Check mambo. Alikuwa akifundisha binti jia kufikia malengo.
進路のことまだまだ先だと思ってるでしょ
っていうか考えたくないよね。マジだりー。ねえ。
う。みんな将来やりたいこと、夢とか目標とかない？
受験とかだよ。
半田君はどうかな？
俺？
Kaambia ametoka kila mtu anapopanga mpango wa pamoja kwa ajili ya maisha yake. Wewe una mpango gani?
P さんは？
Kamuuliza kila mtu na mpango gani?
冬
Kaambia huyu anakuwa mwigizaji huyo. Kaambia haiwezekani.
は続けていきたいと思ってる。
Nataka niendelee kufanya kazi kwenye theater mimi siku zote. Kaambia ni nzuri. Wewe Musu unafanya nini? Sema mimi nataka niweze kuwa archaeologist.
とか。
Niwe nakagua kagua mambo. Kaambia acha upuuzi wewe. Kama mimi nataka niwe noma, nataka niwe astronomer. Mimi akasema mimi ni formula maker. Mimi akasema nataka niwe ligi.
なんとか。
Anacheza ligi. Kila mtu anasema kitu anachoweza kukihitaji. Cheki mambo hayo.
なえるよね、この年になると。
Lakini hiyo itakuwa nyuma endapo mtafanya mambo vizuri.
は生活のためって。そうそう、割り切ってお金なるべくたくさん稼げる仕事がいいじゃん。
そのためにはいい大学行っていいとこ就職して。
なんだよ、結局受験の話かよ。
Hasa wanazidi kupiga story hapa.
先生も
Lakini kaambia kila mtu atulie.
実はね、私英語は苦手だ。
Mimi nitawaambia ukweli. Kasema mimi nilikuwa vibaya kwenye Kiingereza sana.
憧れてたけど、
Lakini nilikuwa nimepanga kwamba siku moja lazima nije kuwa mwalimu.
ほとんど諦めてたの。
Lazima nije kuwa mwalimu wa Kiingereza.
そんな時
Lakini kuna mtu mmoja kama ameweza kuniambia, binti alisema hivyo kwa makusudi kwamba niweze kufanya hivyo na jambo litatimia na kila kitu kimekwenda kuwa sawa.
と思えばその人は何事にも一生懸命。
Anasema alifanya moyo wangu uweze kutulia kwa kila kitu nilichokuwa nimeweza kufanya.
Sasa anavyoongea hivi yuko hapa.
そう言われて恥ずかしい。
Anasema nilisikia kwamba nimeanza kuaibika, lakini sikukata tamaa, nikaendelea kufanya bidii, lazima nije kuwa mwalimu wa English.
自分で諦めよう。
Akamaliza kusema, alimwangalia Kuromia.
みんできることから頑張ってみようよ。ね。
Kama mkifanya vizuri mtatoka kafanikiwa. Kuhakikisha kama mnafanya kitu kifanikiwa. Binti alimkuta Kuromia amekaa kwenye ngazi, lakini binti anakuja kila saa kumsumbua.
じゃあ。
Kaambia my school days feel like, najisikia vibaya sana siku hizi, najisikia kidogo vizuri na afadhali, lakini natania tu. Binti alisema kwamba yeye anatania. Sasa mambo hayo.
校帰りの寄り道楽しかったな。
Kutembelea nje ya shule sio kitu kizuri.
和田さん、CD ショップとか古い映画館。
Sasa bora kanunue CD nikaangalie theater, mpoteze mawazo, lakini yote ameshaenda sasa.
今ほとんど。でもそのまま残ってるんだよね。
Lakini kuna vitu ambavyo bado vimebaki kuwa vipo, kama hisia unazoweza kuzipata kutoka kwa mpenzi wako wa mwanzo.
とか空気とかみたいな気がする。
Nafikiria kwamba bado nimeyapata.
あるはずない。
Sasa najisikia vizuri sana kwamba niliyekuwa nikimtafuta, nilikuwa na sehemu yangu ya siri ambayo nimefukia kitu fulani pale, nataka niende nikakifukue pale.
秘密の場所があったっけ？が大切なものを埋め、その場 所なくなっちゃった。
Binti alisema hivyo, lakini nashangaa hiyo sehemu kama sijui kama bado itakuwa iko pale. Nabidi nikakifuate mahali nimekifukia. Hamna, akamwambia najaribu kusema.
別に。
Akamwambia hakuna ukweli.
あ、いけない。戻らなくちゃ。
Oh, natakuwa nirudi. Binti alijistukia hapo akaondoka. Sasa aliongea, ambia mama, ngoma inaendelea kusonga mbele. Mungu wangu we. Alifurahi sana. Ni ajabu. Kaambia nashukuru sana Rukakang. Kaambia hamna tatizo.
やれやれだよ。
Lakini udogo alichokiona, kambe ilikuwa wapi? Kambe umeona hiyo?
ルカ兄が
Ilikuwa iko pale chini ya ile kabati nzito ile.
したんだ。
Lakini jamaa amenyanyua juu mwenyewe. Kaambia kweli samahani. Kwa Mungu wangu atakuwa ni nani? Basi jamaa atarudi, akaanza kurudi kuweza kulala. Basi asubuhi iliweza kufuata, alikuwa anakumbuka kumbukumbu moja ambapo na kitu ambacho aliweza kukifukia wakiwa wote hapa.
どうして埋めちゃうの？
Kama mbona naifukia hiyo? Kitu ambacho anakumbuka.
行きたいんだ。
Nataka nifukie miaka 10 ijayo.
10年間？
Miaka 10?
年後。
Sasa miaka 10 nataka tuifukue tukiwa pamoja. Hii kitu. Nataka tuje tukifukue tukiwa wote wawili.
もし誠がその
Kama unaweza kusubiria basi subiria. Tuweze kuja kukifukua tukiwa wote wawili.
誠にプロポーズするか。
Kama mimi nita propose, nitakuwa nisha propose kukuoa pia. Wakati huo nakuja kuifukua. Waliaidiana hivyo. Na yeye ndo alikuwa anakumbuka hiyo kumbukumbu. Basi sababu alishaijua. Binti naye huku anaangalia ile picha na simu inaweza kumwita, lakini message ilikuwa inamuita kwa maana anadaiwa kwenye kikao siku ya kesho. Lakini kumbuka ile picha pale, binti amekwisha confirm kwamba aliyeko naye yule ni Ayumu, si mwingine. Atajua vipi? Kupitia ile kitu ambacho alikifukia. Yeye aliamini atajuliana pale. Asubuhi iliweza kufuata, jamaa kule aliamka, alikuwa na spare safari yake ya kwenda.
ええよね。
Kaambia umeamka asubuhi?
おはようございます。
Kaambia asubuhi.
あ、ルカ兄おはよう。
Kaambia hamna shida, alikuwa tuko sawa. Aka ametoka.
公園行こう。
Unaenda wapi leo?
サッカーしよう。
Kwa tukacheza mpira leo kidogo. Kaambia samahani, tutacheza baadaye. Aka ametoka. Anaelekea wapi huyu bwana? Check mambo hapo. Ametoka anaelekea wapi? Angalia kwa makini bonge la season ile hapa. Leo wako na DJ Hero tukapanda boma vitu quality. Na season zangu mimi ni quality. Mtu asije akakuzia season ambayo imekaa kichokochoko haionekani vizuri. Hii season ni ya DJ Hero. Kwa hiyo season ya DJ Hero zinakuaga ni quality. Inajulikana kwa sifa ya quality. Hiyo ndio kazi yangu. Tunafanya kazi za maana, studio mpya kabisa hizi. Kule lazima tutoe vitu quality kabisa. Alifika hapa hivi. Maana jamaa anafahamu ule mti ambao alifukia. Manake bila shaka huyu ni Ayubu. Anakumbuka mpaka alipoweza kufukia ile eneo. Manake sasa huyu ni Ayubu, hamna uongo hapa. Alikuja peke yake kufukua haraka haraka. Nakumbuka huu mti kipindi hicho ulikuwa mdogo. Kwa alikuja kufukua mwenyewe. Cheki hapo. Anataka kufukua haraka haraka ile binti akija asigundue kwamba yeye ni Ayumu. Angalia kwa makini. Alifukua sana. Hatimaye aliweza kukiona kile kitu. Cheki mambo hayo. Alikitoa ni kibobo fulani ambacho ndani yake walikuwa wamehifadhi kitu kimoja cha thamani sana. Angalia, ndipo alifungua, ilikuwa ni pete moja nzuri sana ambayo huyu bwana alinunua akaifukia hapa kipindi hicho. Aliangalia kwa makini sana ni ile pete. Leo ni muda sana umeweza kupita na bado ni nzima. Basi akaamua ataificha aondoke ili asijulikane. Akati anaondoka, kama unaenda wapi?
どこ行くの？
Oho! Uweza amini binti alikuja se. Hapa binti ndo aliamini kumbe ulisema utakuja kuifukua tukiwa wote wawili.
に掘り返す。隠そうとしたってもうダメ。
Kaambia lakini mbona haujafukua tena tukiwa wawili?
知ってるのは私と歩む。
Na mbona ulifahamu hilo? Mbona umekuja kuchukua? Na mbona wewe ni Ayumu na mimi ni mimi? Binti alikuwa anaongea kwa hisia na huzuni mkubwa.
時、
Anasema muda wa kwanza nilipokuona
あの雨の日
nilijua ni wewe umekuja.
かと思ったの。
Anasema Nyarumu Ayumu amekuja tena, nilijua.
そんなことあるはずないって。すぐ
Nikapotezea, nikazani labda haitawezekana.
全然違うって
Kisha nikajiambia moyoni mwangu labda haiwezi kuwa nimekosea,
言い聞かせてきたけど、でも
lakini
夢じゃないんだよね。
Mimi sio naota hapa, lakini niambie kwamba ni ukweli naona, sio kwamba ninaota.
帰ってきてくれたんでしょ？
Ulikuja hapa,
やっと会えたね。
tulikuja tena tukakutana tena, tumekutana tena. Da, binti alimrukia na akamkamata, akaambia kwamba nimekumisi. No, leo anaamua kusema ukweli, amemisi. Akasema toka ndani ya moyo wangu nimekumisi sana. Kisha alianza kulia. Je, ataweka ngumu? Sema aliweka sura ya kutabasamu, kaambia acha kulia. Cheki mambo. Alimwambia tu acha kulia. Yeah. Baba ni DJ Hero kwenye mitambo hapa. Bila kusahau udhamini wa DJ Hero toka pande za Heroes Studio, toka pande za Buma. Bonge la season love story hapa, usiache kukubali kuweza kuipata. Ukiikosa hii bablai, nenda kaitafute, lakini usijue kwamba ma DJ wengine hawana hii. Hii iko kwa DJ Hero, season ambazo hazikuchoshi na zina vipande 10 tu vinatosha. Hii inatoka kwa DJ Hero. Baadaye alianza kukaa na mahusiano alipoweza kuanza baada ya kujua kila mmoja ni ayumu. Wapenzi wamekutana tena, ni aibu na ni kicheko na ni furaha kwa pamoja. Hatimaye alitoa ile pete alikuwa ameweza kuificha, ambayo alikuwa ameifikia, kachukua binti mkono wa binti na akaweza kumvika ile pete, kumaanisha sasa mahusiano yanaweza kuendelea baada ya kupoteana kwa muda mrefu.
なんか光った。
Anasema lakini nimeona kitu.
どこ？
Kitu gani?
ねえ。
Kaambia pale juu.
何もないよ。
Kama mimi sijaona chochote.
見えないけど本当に光ったの。
Kaambia kuna kitu ulisemaga.
人工衛星だよ。
Ile ni satellite wewe. Kaambia itakuwa ni UFO.
そんなの大したことじゃない。このまま時間が止まるといいのに。神様が
止めてくれたらい
Asema nadhani Mungu hawezi kusimamisha muda tena. Alipokuwa akizungumza yale maneno,
本当にそう思う。
kaambia unajisikiaje hivyo? Akasema ndio.
もし時間が止まったら。
Muda uweze na muda ukisimama je? Kama muda uweze kusimama nitafurahi sana.
いいけど。
Ungependa muda uweze kusimama?
無理。
Kama ni haiwezekani lakini ningehitaji.
じゃなかったら。
Kaambia lakini ni haiwezekani kabisa. Sema nini?
そろそろ帰ろうか。
Sasa labda tungeweza kwenda. Na hivi ndivyo mambo yalikuwa yameweza kujiri siku ile. Basi siku iliweza kufuata asubuhi, inaonekana watu wanashangaa, wanajiuliza maswali kibao. Nini kilitendeka? Ndipo watu wanajiuliza maswali, kuko na minong'ono mingi imeweza kutokea. Kama nini kiendelea hapa, chukueni siti zenu mkae. Ndipo mwalimu alipoangalia ubaoni, asi alikuta kuna mtu ameandika habari chafu, amemchafua mwanamama huyu, kwamba amekwenda dating na mwanafunzi, kwamba ameshaingiliwa na mwanafunzi, kwamba mwalimu atoka out na mwanafunzi, amechafua ubao kweli na matusi na kumtukana na kumdhihaki mwalimu ambaye ni binti huyu sensei. Wakati huo Kuromiya naye alikuwa anaingia, akasema kila mtu arudi kwenye siti yake. Lakini roho ilimuuma. Ndipo binti anamwangalia tena leo Ayumu bibie. Sasa huyu Ayumu alisoma pale ubaoni, alichokiona hakuamini. Nini kilitendeka? Bibie ilibidi achukue yale makaratasi ayafute, japokuwa roho ilikuwa ikiweza kumuuma sana.
こういうことが起きるんじゃないかと思っていた。
Kama hicho ndio nilichokuta kule ofisini, si ndio?
ならないよ。忠告 も
Na nilijua mambo lazima atajua kujitokeza huko.
申し訳ありません。
Akaomba msamaha bibie kwamba naomba uweze kunisamehe mama.
いえ、こういうことをするのは
Tafadhali. Kaambia hii ndio imeonyesha kwamba jinsi gani wewe hauko care, huko ovyo ovyo.
男子生徒があなたの些細な振る舞いを誘惑と
Mnasikia? Unajiingiza kwenye watoto wadogo wadogo, unaingia na mahusiano na watoto wadogo wadogo hawa.
いるだけで風紀 が
Kuna maana gani?
教師失格です。
Kwanza tayari umeshakuwa failure, huwezi kuwa mwalimu.
言い過ぎじゃないか。
Kaambia naomba usifanye namna hiyo.
これ以上誠を貶めるようなことを言 って僕は許しません。
Na kama ukiendelea hivi sitakusamehe. Mwache Makoto endelee na kazi.
母親でも
Hamna kumuondoa hapa. Hata kama wewe ni chama na ni mama, lakini sitaki kujua, lazima usikilize amri zangu. Mwana mama walitaka kumfukuza.
ええ。
Jamaa akasema labda naweza nikaondoka. Kaambia kweli bora uende. Sasa anamgeuka mama mzee, achana na mapenzi wewe. Mapenzi kitu kingine ndugu yangu. Anamgeuka mamake huyu. Huyu mamake ni chairman. Anataka kutoa adhabu kwa binti huyu. Yeye akaingilia akazuia. Kaambia naomba usiwe na wasiwasi.
だから君を守れるのは僕しかいない。
Sasa mimi ninaweza kukulinda wewe. Nadhani unafahamu hivyo. Hatimaye alirudi ofisini kwa huzuni kubwa, sababu kila mtu alikuwa na zile habari na zilimchanganya kila mwalimu hapo. Mwalimu ameaibika sana huyu kwa sababu yeye amejihusisha kwenye mahusiano na mtu mwanafunzi. Cheki mambo, ilikuwa ni aibu kubwa sana.
まこっちゃんがそんなことするわけねえよな。
Hakuna njia mtu anaweza kufanya kitu kibaya kama hiki.
可愛いからな。
Kama mimi sijui ni nani, itakuwa ni hawa hawa.
誰だよ。もしかして俺？
Akasema lakini sidhani kama inaweza kuwa.
俺です。
Akasema ni mimi. Sasa kila mtu akawa anazungumza, lakini aliyefanya yote hayo ni Kaori ambaye ni binti mkubwa wa hili darasa.
のないとこ。
に恨みでもあんのかな。
Kila mtu akawa anakaa sema hicho ni kidonda. Mwalimu anakuja kufundisha lakini hana amani tena kama zamani alipokuwa akifundisha. Atafundisha lakini hana confidence tena kwa sababu amekwisha dhalilika.
今日は教科書の56ページを開いて、
Akasema lakini leo naomba muokoe, mfungue peji namba 56.
Not only
Msome mstari unaofuata.
UI
Kaori alikuwa anamwangalia bibie huyu.
この中のOnly A but also B という熟語は A だけでなく B もまたという意味で入試によく出てくるので覚えておいてください。
Aligundua kwamba bibie alikuwa hatimaye kila mtu alikuwa anaondoka, wakimuona watu walikuwa wanamkimbia. Wanaona binti ameshachafuliwa huyu. Kwa kila mtu akimuona anamkwepa, anamtenga mwalimu, hata wamsalimii, kutokana na kwamba habari ile ilimchafua sana. Oya, ticha amekuja huyu. Kwa wote wakawa wameweza kuondoka pale. Wameweza kumwacha binti huyu sababu alikuwa ameweza kuchafuliwa. Sensei nani aliweza kuona kile kitendo? Ayumu ambaye ni Kuromiya alikuwa ameweza kuona kile kitendo. Kama kawaida Aliingia chumba cha piano, alimkuta binti analia peke yake. Binti alikuwa analia kwa uchungu mkubwa, maana kazi ya walimu imeweza kuona kwamba imeweza kumshinda.
誠。
Kama Makoto
ごめん。
kaambia samahani. Alikuja kumtia moyo mpenzi wake kwa sababu yeye tayari ni Ayumu. Akasema hii kwa sababu yangu. Akasema hapana, ni mimi.
悪いの。教師なのに浮かれて。
Akasema lazima nitakiwa kuwa mwalimu,
みんなの前に立つ資格なんて。
lakini tayari nikasahau hilo.
もうここにはいられない。
Kama siwezi kukaa hapa tena zaidi. Binti anazungumza kwa uchungu mkubwa kwamba hawezi kukaa hapa.
誰も心へ行きたい。
Kama nataka niende sehemu moja ambayo itajulikana kabisa ya mbali.
本当に行きたい？
Kama ni kweli unamaanisha unachosema?
行けるよ。
Kaambia huwezi fanya hivyo.
俺となら。
Kumbuka uko na mimi. Kabidi amtie moyo binti.
やめて。
Nitasimamisha muda.
永遠に二人きりで。
Mimi na wewe tutafanya haya yote. Alimkamata bibie huyu kuweza kumtia moyo na ile kazi asije akaiacha. Kama utakwenda,
行く。
utakwenda na mimi basi. Akasema ndio. Binti alimpa ishara kwamba ndio, watakwenda wote. Alikuja kumtia moyo bibie, alimpa joto kidogo kwa kumkumbatia, lakini meno ya vampire yalimtoka tena. Hasa anataka kumuuma waende wote. Mbona shughuli hiyo? Oh. Bibi akafunga macho, maana anajua ni mpenzi wake, anamwamini. Anapojaribu kutaka kuweza kumuuma binti huyo. Nini kinakwenda kutokea babla? Hey, hey, hey. Kasogea wale kabisa, lakini meno yale yanajikuta yanarudi ndani kwa sababu huyu ana.
Usisahau kusubscribe na kugusa alama ya kengele. Asante.